Utaona hivi ni vitu mbalimbali ambavyo wameiba,
Waliokamatwa katika tukio hilo ni vijana wawili ambao majina yao yamehifadhiwa kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Ruvuma, wakituhumiwa kwa kosa la kuvunja na kuiba vitu mbalimbali.
ambapo katika vitu ambavyo walikuwa wamefanikiwa kuvunja na kuiba vilikuwa ni ndoo kubwa za mafuta ya kula, vesti dazeni na chupi za dazeni 4, mabunda sigara mawili, socks pair 10, konyagi katoni moja.
Kufuatia mahojiano yaliyofanyika baina ya watuhumiwa hao na jeshi la polisi mkoani hapa, wamekiri kutenda tukio hilo na kwamba wamefanya matukio mengi zaidi ya hilo.
Moja ya vitu ambavyo tumefanya recovery kutokana na taarifa zao ni pamoja na TV inchi 32, radio kubwa, headphone machine, TV mbili aina Samsung, TV moja aina UK 43, radio subwoofer 4, laptop moja, power mixer moja, deki tatu. Lakini pia tarehe 28 wa 3 2020 tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wengine ambao wanashirikiana nao, ambao majina yao tunaendelea kuhifadhi kwa sababu za kiusalama. Baada ya kuwapata pia tulifanikiwa kufanya recovery ya TV inchi 28 aina ya Panasonic, subwoofer na spika zake mbili pamoja na deki moja.
Kamanda Maigwa amebainisha idadi ya makundi hayo na kuwataka wajisalimishe kwa kila anachodai kuwa wanawafahamu.
Kuna makundi matatu, kuna kundi la wachora ramani, kuna wavunjaji na malisiva. Kwa hiyo vile vitu tumeendelea kuvikamata na wengine wamekimbia. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wajisalimishe kwa sababu tunawajua na wengine tunazo taarifa vitu vingine vimeuzwa Mbeya.